Wafanyabiashara zaidi ya 40 wameandamana mpaka kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu kumwomba aweze kuwasaidia kushughulikia madai yao katika kampuni ya Skyworlds iliyopewa kandarasi ya ujenzi wa chuo cha VETA katika mji wa Geita ambao umesitishwa kwa zaidi ya miaka mitatu, huku wafanyabiashara hao wakiwa hawaelewi hatima yao kwani walikuwa wakisambaza bidhaa zao katika eneo hilo la ujenzi.
Mwaka 2018 tulisupply material mbalimbali katika mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi VETA pale Buhalahala ulikuwa ukitekelezwa na kampuni ya Skywards Construction Company Limited. Mwaka 2018 kuanzia mwezi wa 9, mkandarasi huyu aliingia huku mtaani na kuonana na wafanyabiashara mbalimbali na kuwaagiza walete vifaa mbalimbali kwenye ule mradi kwa maana ya biashara. Kwa hiyo wananchi hao wote pamoja na sisi tulichangamkia fursa hii kwa kupeleka material mbalimbali katika mradi huo. Miongoni mwa material palikuwepo pia mama ntilie, wako waliofanya kazi ya bodaboda, vifaa vya ujenzi, material mbalimbali, morams, matofali, simenti, vyakula na vitu mbalimbali. Kwa ujumla wafanyabiashara hawa walisupply vitu hivyo vikiwa na thamani ya bilioni 1 na milioni 700 pesa za Kitanzania. Hadi wakati huo walikuwa hawajalipwa pesa zao, lakini baadaye mradi huu tulipata taarifa kwamba mradi huu umesimama na pia wananchi hawa walikuwa bado hawajalipwa pesa zao. Lakini bado tunaomba sana, ombi letu ni kwamba tunaomba bado serikali kusaidia ili wananchi hawa waweze kulipwa fedha, kwa sababu hali ni ngumu, watoto hawajakwenda shule, matatizo ni mengi sana.
Mimi ni miongoni mwa watu wanaodai VETA. Tumeingia mkataba na kampuni ya VETA kwa makubaliano ya kuja kuwapelekea mbao. Mimi nauza mbao. Tumefanya biashara ya mbao mpaka leo hatujalipwa. Mimi nadai zaidi ya milioni 17 na laki 8. Lakini pamoja na hayo, ninaiomba serikali. Wao wanamjua mkandarasi madhaifu yake, wanamjua kwa sababu Mheshimiwa Kanyasu alisema huyo ni mzawa na mkuu wa mkoa alisema mkandarasi ni mzawa. Kama kuna uwezekano mkandarasi wamrudishe kwenye mradi, mradi ufanye kazi, sisi tulipe pesa zetu na serikali ifaidike. Kama kweli wana nia njema na huo mradi wa VETA uendelee. VETA ijengwe, wananchi watoto wetu wasome, na sisi tulipe pesa. Tuna watoto tunasomesha. Mimi na watoto 7, wote wanategemea kwenye mradi wa milioni 17 ambao unaidai VETA.
Jamani, tunaomba Mheshimiwa mbunge, sie wanawake, jinsi mnavyojua wanawake ni akina mama wa nyumbani, lakini tunahangaika na tulikuwa tunahangaika tunapeleka vitu, lakini sasa hivi tunadaiwa. Waume zetu yani wako chini ya ulinzi, wanadaiwa na kila mtu. Kwa mfano mimi mume wangu anadaiwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba muweze kutusaidia tuweze kupata hizo pesa. Nadai zaidi ya milioni 51. Kwa hiyo hizo pesa zikija, kwa kweli tutashukuru. Tunaomba tu mtusaidie ili kusudi hiyo pesa tuweze kulipwa.
Mazungumzo kati ya mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu na wafanyabiashara hao yamehitimishwa kwa mbunge huyo kuahidi kuendelea kulishughulikia jambo hilo na kuomba serikali kumpatia kazi mkandarasi huyo ili aweze kumalizia kazi ya ujenzi wa chuo hicho na kuwalipa wafanyabiashara waliosambaza vifaa mbalimbali.
Ninachokifahamu mimi ni kwamba malalamiko haya yameanza muda mrefu na hatua mbalimbali zimechukuliwa. Na Mheshimiwa Rais nachojua aliagiza mamlaka zishughulikie. Hoja yangu ni kwamba mamlaka zinachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi. Mkoa umeshughulika. Na katika jambo hili mimi napongeza sana serikali ya mkoa. Umeshughulika, umemkamata mdai, umemweka chini ya ulinzi, amesema ni kweli nadaiwa, mimi pia ninawadai VETA. VETA wameenda wamefanya kitu kinaitwa evaluation assessment ile ya ujenzi peke yao bila mkandarasi kuwepo. Wao wanasema wanamdai mkandarasi, wanasema anawadai. Lakini mimi hoja yangu ya msingi kabisa ambayo mimi sitaki kwenda huko nani anamdai nani, mwajiri ambaye alikuwa ni VETA na mwajiriwa Skywards wakae mezani. Kampuni hii imesajiliwa Tanzania, ni kampuni inafanya kazi nyingi, apewe kazi, amalizie hii kazi, kwa sababu ni kumalizia kazi peke yake kunaweza kusababisha wananchi wakalipwa. Vinginevyo huyu ataendelea kusema anadai, anadaiwa, tutamkamata, tutamfunga, hatalipa deni. Wananchi mara nyingi wanashiriki kwenye hizi kazi kwa kutumia heshima ya serikali inapotoa kazi. Kwa hiyo muda mwingi inapotaka kuvunja mkataba inaweza kusema haihusiki.
Lakini inaacha makovu kwa wananchi ambao waliamini kampuni kutokana na mkataba wake na serikali. Sasa kama inawezekana, mapitio ya baadhi ya mikataba yawe kabla ya kuvunja mkataba, wanaangalia kwamba wananchi wanaathirika kiasi gani, kwa sababu unapoteza walipa kodi.
Rosi Mweko, Geita.